Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media. Ni wakati mwingine tena ambao tunakuletea zile habari ambazo zina trend ama zime pick up kwenye mitandao ya kijamii. Yes, moja ya habari ambayo ina trend kwa sasa takribani siku 5 kama sio wiki ni hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kupata mtoto. Ilianza mimba, ikaja sherehe ile ya baby shower, lakini mpaka kujifungua na mpaka sasa hivi ndo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana hiyo Diamond Platnumz amefanikiwa kuiteka mitandao ya kijamii kwa upande wa Tanzania takribani zaidi ya wiki moja. Sasa taarifa kubwa ama habari ambayo inasambaa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Mama Dangote kuonesha kukaa kimya baada ya mtoto wake kupata mtoto, yani kwa maana Diamond Platnumz kupata mtoto na Zuchu, maana huyu mjukuu wake huyu. Sasa baada ya Zuchu kuwa amejifungua, Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote ameonekana kukaa kimya. Baada ya kujifungua pale hospitali, kuna watu wengi sana wakuja pale kutoa zawadi, wengi sana ma celebrities mbalimbali, viongozi wa serikali, watu wa kila aina walitokea pale hospitali kutoa zawadi, lakini ilikuwa tofauti sana kwa upande wa mamake Diamond. Mama Dangote hakufika hospitali. Kwanza kabla ya kufika hospitali, tukiachana na hiyo ya kufika hospitali, kuanzia Zuchu anaposti mimba, Mama Dangote hakureact chochote wala hakuonesha wala hakuposti kuona Zuchu ana mimba, kwa sababu Zuchu ni tuseme ni mke wa mwanae, japo hajahalalishwa halali kama mke wa ndoa, lakini ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz for long time. Kwa hiyo mama yake anamjua. Kwa hiyo tulitegemea watu wengi kwamba mama yake Diamond Platnumz angefurahishwa na kitendo cha Zuchu kupata mimba, kwa sababu huyo ni mjukuu wake, huyo ni familia yake, lakini Mama Dangote haikuwa hivyo kabisa. Kwa hiyo issue ilianzia kwenye mimba, ikaja kwenye sherehe ya baby shower ambayo mama yake Diamond pia hakutokea. Ikaja mpaka kwenye kujifungua. Hakutokea kutoa zawadi wala hakuonekana kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini issue kubwa ni kwamba siku ya jana Diamond Platnumz baada ya kutoka hospitali na Zuchu waliamua kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mama yake, kwa Mama Dangote, wakampelekea mjukuu akamsalimie. Sasa baada ya kufika pale nyumbani walipokelewa, lakini siku zote sura ya chuki ni sura ya chuki tu. Kama mtu ana chuki anaonekana, chuki haifichwi. Baada ya kufika pale Mama Dangote anaonekana kweli ana chuki na Zuchu. Ana chuki na Zuchu kwa maana wamefika pale kwa mama yake, mama anapewa mtoto ambaye ndo mjukuu wake, lakini hana hata reaction yoyote ya furaha na Zuchu, mtu ambaye ndiye mke wa mwanae au mpenzi wa mwanae ambaye ndo kamleta mjukuu duniani. Mjukuu ni familia ile ya Mama Dangote, lakini Mama Dangote hakuonekana kufurahishwa wala kufurahia na Zuchu, kitu ambacho watu walitegemea pale ingekuwa furaha sana, ingekuwa moment fulani ya furaha ambayo maybe angempongeza, angemhug na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wao haikuwa hivyo. Sasa hii bado inaendelea kuacha maswali mengi sana kwenye baadhi ya vichwa vya watu kwamba kuna beef kubwa ambayo inaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu. Na issue haikuishia hapo. Hata walivyoondoka walipiga picha pale, picha nyingi ambazo zimepostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wameposti zile picha, Mama Dangote akiwa amemshika mtoto, amembeba mjukuu wake, yupo pamoja na Zuchu na Diamond Platnumz. Lakini yeye Mama Dangote hajaposti kokote zile picha, wala yeye yupo kimya tu, yeye anaendelea na mambo yake, yupo kimya kama hayupo. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba Mama Dangote ana chuki kubwa sana na Zuchu. Yaani hawa ni watu ambao hawaelewani. Yaani ingekuwa kwamba so Diamond kuwa kwenye mahusiano na Zuchu, I say inoma sana. Hii ni vita kubwa sana kiukweli, kuona mpaka mama mkwe Anashindwa kujizuia chuki kwa mkamwana. Hii sio poa, hii sio poa, hii vita ni kubwa sana. Kwa hiyo issue ndio ilikuwa hivyo, Mama Dangote anaonekana na chuki ya wazi na Zuchu, yani ni watu ambao hawaelewani. Lakini sasa watu wanajiuliza kwamba hata kama ingekuwa ni chuki hakustahili kufanya hivyo alivyofanya, kwa sababu mwisho wa siku mtoto ni wa Diamond Platnumz. Mtoto atabaki kuwa wa Diamond Platnumz kwa sababu yule mtoto akishakuwa atakuwa majina yake anaitwa maybe atavoitwa jina lolote, mwishoni ataandika Diamond Platnumz ndo baba yake, hataandika Zuchu wala familia yake Zuchu. Kwa hiyo hichi ambacho wanakifanya Mama Dangote kiukweli kwa watu wengi sana wanaona kama ni makosa makubwa sana, kwa sababu huyu mtoto sio mtoto wa Zuchu. Huyo mtoto hataenda kwa upande wa Zuchu wala hataenda kwenye familia ya Khadija Kopa. Huyu mtoto atabaki kwenye familia ya Diamond Platnumz ambayo obvious Mama Dangote ndo atabaki naye. Sasa inavyotokea chuki kama hiyo, alafu kwa mtoto mdogo, na mtoto siku zote ni baraka, manake watu wengi wametafsiri kama Mama Dangote amefanya tofauti na utaratibu ama tofauti na mila zetu za Kitanzania ambavyo tumezoea kuona zikiwa. Yes. Bana, hiyo ndo habari ambayo inasambaa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe kwa upande wako sijui unachukuliaje, unaweza ukatuambia hapo kwenye comment section kwamba kwa upande wako umeichukuliaje hii, tuambie, alafu na sisi tutakuja kupitia maoni yako kwenye next update. Yes. Endelea kuitegea masikio, endelea kuitazama na kuifuatilia chaneli yako pendwa ya Goja Media, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee utapata habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye.